Tafadhali bonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Arthur King na hii ni AtherTV. Nikukaribisha wewe mtu ambaye umekuwa unatufuatilia, lakini kama ni mara yako ya kwanza umekuwa na sisi, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, alafu then gusa alama ya kengele ili uendelee kuwa na sisi kuyapata yale makubwa ya kiburudani. Miongoni mwa tetesi ambazo zimekuwa zikitapakaa sana katika mitandao ya kijamii kumhusu Diamondplatnumz na issue nzima ya Freemason. Of course nimepata comment nyingi hapo kwenye video zangu mbalimbali, watu wakitamani kujua undani wa swala hili liko vipi na limekaa vipi. Lakini hebu ngoja tuangalie kidogo. Tunafahamu Diamondplatnumz kwa sasa anaenda kutimiza miaka 10 katika tasnia hii ya Bongo Flava, au tangia tumeanza kumfahamu Diamondplatnumz na kupata umaarufu anakwenda kutimiza miaka 10. Lakini chanzo cha kuaminika cha karibu kabisa na Diamondplatnumz kinadai ya kwamba kuhusishwa kwa Diamondplatnumz na Freemason kumekuwa kukimhuzunisha sana msanii huyo ambaye anaamini mafanikio yake yanatokana na yeye kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Diamond anapenda watu wathamini kazi zake kama ilivyosikika katika miongoni mwa interview zake nyingi ambazo Diamondplatnumz amekuwa akifanya na kuwasihi watu waendelee kumthamini kwa sababu yeye ametumia nguvu zake nyingi na jitihada ili kufika hapo alipofika yeye. Madai mapya juu ya Diamondplatnumz na Freemason yamesambaa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba jamaa huyo ni gwiji wa makafara ya damu yanayomfanya kuwa juu kimziki, kukusanya umati mkubwa kwenye show zake na kuwa na utajiri mkubwa. Kama tunavyofahamu, Diamondplatnumz amekuwa akifanya revolution katika show zake mbalimbali, lakini pia hata matamasha makubwa amethubutu na ameweza. Amekuwa akikusanya lundo la watu na mashabiki na wapenzi mbalimbali wa muziki ndani na nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia hata show zake kubwa ambazo amekuwa akifanya Marekani, Uarabuni. Amekuwa na mashabiki wengi ambao wamekuwa na yeye bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanampa support ili afikie kule ambapo anataka yeye kufika.
Ba Ethiopia, they call me Platinum Diamond, Chibudi, Chibudi.
Lakini madai dhidi ya Diamondplatnumz kuhusishwa na Freemason yamekuwepo tangu mwaka 2013, lakini yanaonekana kuibuka upya baada ya jamaa huyo kuendelea kupasua anga, pamoja na kwamba yalitabiriwa mengi hasa anguko lake, lakini mpaka sasa hivi tumemwona Diamondplatnumz ameendelea kupiga kazi show kama kawaida, lakini pia amekuwa akiwagusa na kuwanyanyua vijana wengine chini na kuwapandisha juu kimuziki. Kama tunavyofahamu WCB kuna wanamuziki kama Harmonize, kuna mwanamuziki kama Rayvanny, Lava Lava, kuna Romy Jons, lakini pia kuna Queen Darleen. Lakini pia hivi karibuni kumekuwa na tetesi ya kwamba huenda akamsaini au akamsajili mwanamuziki mwingine chini ya lebo hiyo, ambapo wengi wakidai kwamba huenda akawa ni msanii wa kike. So kufuatia mafanikio ya Diamondplatnumz na madai ya kwenye mitandao ni ya kwamba star huyo amepata mafanikio ya haraka haraka kwa msaada wa Freemason. Lakini pia kama ufahamu Freemason, kiufupi Freemason ni nini? Freemason ni jamii ya siri inayodaiwa kuwawezesha watu kupata utajiri na umaarufu wa ghafla kwa kutumia nguvu za giza. Inadaiwa kwamba mbali na kufunika katika show zake ambazo amekuwa akizifanya msanii huyo wa muziki wa kizazi kipya Diamondplatnumz, lakini pia utajiri alionao, lakini nyota kali alionayo Diamondplatnumz inahusishwa sana na Freemason, ambapo inasemekana wanahusika na ung'arishaji wa nyota yake, ambapo inamfanya akubalike ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia kama tunavyofahamu, miongoni mwa wasanii wenye historia kubwa katika gemu ya kizazi kipya kwa sasa, hauwezi ukaacha kumtaja msanii huyu Diamondplatnumz, ambapo jina lake kabisa anajulikana kwa jina la Nasib Abdul. Lakini leo nataka tufahamu na tumuangalie Diamondplatnumz the way anavyoishi, mavazi na staili yake ya maisha ambayo tumekuwa tukiifahamu, ambayo anayoishi katika mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye masuala mbalimbali kama vile mavazi na mengine kama hayo. Alafu tumfananishe na miongoni mwa wasanii wakubwa nguli duniani kama vile Jay-Z, ambao wamekuwa na tuhuma ya kwamba hao ndio wako katika vyeo vya juu katika jamii hiyo ya siri ya Freemason. Kwa mfano kwenye sekta kama vile mavazi. Kwa mujibu wa madai ya mitandaoni, Diamondplatnumz amekuwa akivaa mavazi, cheni pamoja na pete zenye nembo zinazodaiwa kuwa ni za Freemason kama sehemu ya masharti kuwa mwanachama wake, huku akiweka ishara zao kila anapopiga picha. Lakini je, vipi kuhusu nembo za Freemason? Kumekuwa na ishara na nembo mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata wasanii wakubwa duniani Wamekuwa wakizionyesha na ikidaiwa ya kwamba huenda zikawa ndizo nembo ambazo ziko katika jamii hiyo ya siri kwa nia ya kuwasiliana au kuonyesha kwamba mmojawapo ni mwanachama katika chama hicho cha siri. Naweza kusema kwamba labda kinachomponza Diamondplatnumz ni mavazi yake, cheni, pete zenye nembo za Freemason ambazo zinadaiwa ndizo zinazomfanya ang'are popote anapokuwa. Ukiachana na mavazi yake, kuna ishara mbalimbali ambazo zinaaminika kutumiwa na Freemason katika kuwasiliana na kupeana habari. Hata hivyo, salamu anayoitumia mara kwa mara ni ile inayotengeneza nembo ya Freemason ya V na bikari, hasa kwenye mkunjo wa kidole mwishoni mwa mkono, ambapo inasemekana hiyo ni ishara tosha ya kuaminisha ya kwamba huenda akawa ni miongoni mwa watu hao walioko katika chama hicho cha siri. Lakini pia kuna baadhi ya alama ambazo zimekuwa zikionekana moja kwa moja huweza kuthibitisha ya kwamba mtu huyo yuko katika jamii hiyo ya siri. Miongoni mwa alama hizo ni alama ya ushindi. Ukiangalia cheni za Diamondplatnumz wanazovaa zina alama ya ushindi dhidi ya kifo, ambapo kwa kawaida cheni hizo pia huwa na maandishi ambayo yameandikwa Kilatini, ambapo kwa Kiingereza yanasomeka kwa namna hii hapa: by this sign thou shalt conquer, yakimaanisha kwamba kwa alama hii kuwa tutawashinda. Lakini pia hizo ni miongoni mwa habari ambazo zimekuwa sio ngeni sana katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, YouTube, ambazo zimekuwa zikimhusisha sana msanii huyo nguli wa muziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania, Diamondplatnumz na Freemason. Lakini vipi kuhusiana na swala hilo kwa Diamondplatnumz? Diamondplatnumz alishawahi kufanya interview na moja ya chombo cha habari na kuulizwa swali hilo la Freemason, yeye analiongeleaje? Diamond alijibu, sio kweli bwana, mimi nazisikia tu hizi habari kama wengine, sijui chochote. Mimi ni mtu wa sala na mafanikio yangu naamini Mungu ndio kila kitu, alisema Diamondplatnumz. Lakini kama tunavyofahamu ya kwamba Diamondplatnumz ana mameneja watatu, Babu Tale, Salama SK, lakini pia na Mkubwa Fella. Mmoja wa mameneja wa Diamondplatnumz alipokuwa akihojiwa na chombo kimoja cha habari na kuulizwa swala hilo kuhusiana na swala la Freemason, meneja huyo alisema kwamba kwenye mafanikio ya wasanii wetu yanasemwa mengi sana, wengine wanasema tuna loga, wengine ndo wanasema mambo hayo ya Freemason, lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu kama hicho. Siri ya mafanikio ni kujituma kwa wasanii na kuwa na uongozi makini ambapo utamsaidia kufika pale ambapo anahitaji kufika. So hiyo ni kwa ufupi tu kuhusiana na swala hilo la Freemason na Diamondplatnumz. Lakini kama tunavyojua sasa ni miaka 10 inakwenda kutimia tangu Diamondplatnumz alipoanza kuwa mwanamuziki mkubwa au alipoanza kufahamika kama mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wa hapa nchini Tanzania. Lakini kama ufahamu, kiufupi tu nikuelezee nini maana ya Freemason. Freemason ni jamii ya siri inayohusishwa na dini ya shetani, na watu wengi mashuhuri na maarufu wanatajwa kuwa ni wanachama, wakiwemo viongozi wa nchi kama vile Marekani na nchi zingine kubwa, lakini pia wanamuziki na wasanii nguli duniani kama vile kina Jay-Z, Rihanna, Beyonce, Kanye West, Celine Dion na Wamarekani ambao wamekuwa na utajiri mkubwa ambao ikidaiwa utajiri wao umechangiwa kutoka kwa msaada huo wa nguvu za Freemason. Lakini pia mdondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na swala hilo la wasanii wetu hapa Tanzania kuhusishwa kuwa miongoni mwa hao watu ambao wamekuwa wanapata msaada kutoka kwa hao Freemason. Lakini pia kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uendelee kuwa na sisi kila wakati kupata updates, lakini pia yale makubwa ya kiburudani. Mimi naitwa Arthur King, mpaka wakati mwingine na kuambia bye bye.